Maulid haram.
Imepokelewa kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kuwa man sanna sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha ila qiyami saa. Amesema Sheikh Al-Fauzan, Allah yahfadhu, yani maana ya sunna sayyi'a katika hii hadith ni bid'a. Katika hii hadith we umefanya misiba miwili mikubwa kulingamana na hii hadith. Msiba wa kwanza ni kila mara unaposherekea ama unapofanya maulid ama unaposherekea kwa kuzaliwa kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, wewe unakaa na kumbebesha babako ama babu yako ama kwa yule ambaye kwamba umerithi kwake hii ada, unakaa kumbebesha madhambi ila qiyami saa, unakaa kumbebesha madhambi mpaka siku ya Kiyama. Na msiba wa pili ni mwanao ama kakaako mdogo ama mtu yoyote ambaye kwamba kuna umri mdogo akuone unaendeleza hii ada na yeye baadaye akaja akaendeleza baada ya miaka, hakika wewe utavumilia dhambi zao ila qiyami saa, mpaka yani kiyama kifike. Ya jamaa, kuna watu wanapuuzia hili maudhu, lakini ni hatari sana. Kama mnajua kwa kusherehekea kwako maulid, yani wewe hauna nia mbaya, isipokuwa kwa kuonyesha mahaba na mapenzi kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kweli unadai mahaba ya Rasul sallallahu alaihi wasallam ama mapenzi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, ama unadai ya kuwa wewe unampenda Rasul sallallahu alaihi wasallam, itabidi umfuate Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyosema, alaikum bisunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa'addu 'alayha bin nawajid. Si manabii wala makhulafa ar-rashidin wamefanya hii sunna ambayo kwamba ni kwa kusherekea kwa maulid ya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kama hajafanya Rasul mwenyewe, sahaba mwenyewe hajafanya, makhulafa ar-rashidin hawajafanya, jua basi ya kuwa wewe unaenda kinyume na maamrisho ya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na mimi siamini ya kuwa kama kuna mahaba ndani yake, kwa sababu haya yote ambayo kwamba yanatendeka katika maulid ni vitu ambavyo kwamba vinaenda kinyume na maamrisho ya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na taban ukienda kinyume na maamrisho ya Rasul sallallahu alayhi wasallam, hii haimaanishi ya kuwa wewe unampenda. Ya jamaa, mimi nawahusia tu mujihadhari na maulid, kwa sababu si jambo la mchezo, na pia muwanabaishe na familia na wenzenu pia. Kama umefaidika, share na mwenzako. Astaudiukumullah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.